Maana hata kufikia saa hizi awards waliotupatia kufikia saa hizi gharama ya kujenga nyumba imezidi mara pili zaidi. Hatujui hata hizo pesa zikitolewa kama hao watu wataweza kujenga nyumba sawasawa na ile ambayo walikuwa nayo. So tunaomba kwa unyenyekevu sana, kwa njia ambayo tumepita na maofisi nyingi zaidi, serikali iweze kuhurumia watu wa Matisi, maana ni watu ambao wako wengi na umati mkubwa, watu wenye wako katika vitongoji waweze kusaidika.
2015 wakasema ya kwamba kuna barabara inatengenezwa mahali hapa ya kwenda boda kule Suam. Tulifurahia huo mradi na tukaambiwa kweli, tukaona ni vizuri mradi huu kuje, ni kwa sababu ni maendeleo kwetu na barabara ni maendeleo. Tukaukaribisha kwa ushindi, lakini mwishowe hii barabara maendeleo hiyo ilirudi kuwa kwetu ni mauti.
Jambo tu ambalo linanisikitisha katika mradi huu ni kwamba mradi sasa umefika asilimia 92, kumebakia tu na asilimia 8 kusudi mradi wote uweze kuisha, lakini makusudio ya mradi tunaona kwamba inakuwa kinyume.
Tangu wakati nyumba yangu ilipokuwa marked, tenants wangu walihama, biashara yangu nilifunga, na mpaka wakati huu sina la kuangalia. Mimi ni retired civil servant, na kama retired civil servant, tegemeo langu lilikuwa ni katika hizo biashara, lilikuwa ni katika hiyo nyumba. Wakati huu naenda bila chakula.
Nilikuwa na petrol station ambayo nilikuwa nimekopa pesa, na hizo pesa tangu hiyo barabara ipitishwe hapo nikatoa mafuta, sasa nikashindwa mpaka kulipa ile loan. Kwa hivyo wale watu wa auctioneer wananikujia kila saa.